Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunawasalimu mahali popote mulipo. Ni ndugu Amisi Biosa Amasa ambao nakuja mbele zenu na nikishukuru kwa wandugu wengi ambao walituita na wengi ambao walituandikia, tukiendelea tena kuleta shukrani zetu kwa mashauri na mambo mbalimbali ambao munazidi kutuandikia. Asante kabisa kwa kuwa vipindi vingi sana vinazidi kufungua watu fikra na kusaidia watu wapate kufahamu na kujua. Na kwa leo nitaanzia vile vile kuendelea kujibu barua ya Yamba TV ambao walisoma kuhusu wandugu Watusi au Wanyarwanda, aliyohakikisha kwamba hawa watu ni Wanyamulenge, alafu na kusema ya kwamba Wanyamulenge walishakawia sana huku kwetu Kongo, wanastahili waitwe Wakongomani. Haya, napenda nilete historia moja ya Biblia. Watoto wa Israeli walibakia miaka 400 na zaidi Misri, lakini hawakuitwa watoto wa Misri. Bwana wa redio Yamba TV alisema walishakuwa wa vice president, walipita wa ministre, walifanya hivi, kwa hiyo hivi gisi walishakuwa ile eneo ya majeshi ya serikali na rais anasema ni Wanyamulenge, kwa hiyo wahakikishiwe tu kuwa Wakongomani. Mimi ni msomaji wa Biblia na ninaamini Biblia ni neno la Mungu, na kwa hiyo tuangalie kwanza Biblia imetufundisha nini. Watoto wa Israeli waliingia Misri walikuwa 70, watu 70. Yakobo aliingia huko Egypte, Misri na watu 70, lakini walipokawia wakazaana wakawa wengi, na walipewa eneo iliitwa Goshen. Kila mtu amefahamu ila anajua hiyo, lakini angalau walifika mpaka, unajua Joseph alikuwa ni baada ya mfalme, ni yeye na vitu vyote ni yeye aliongoza Misri kwa wakati wote, alikuwa pale, akaoa hata mwanamke wa Misri na alikuwa na nguvu na utawala. Kwa neno la Joseph alihukumu na aliokoa watu ambao walipenda kuwaokoa, lakini angalau walidumu Misri, hawakuitwa wa Misri. Ndugu wa Yamba TV, angalau wanaweza kuwa maraisi hata leo tunaweza pata rais Mnyarwanda, eh? Lakini sio kama sababu wanakawia ndipo waitwe kwamba wanakuwa Wakongomani. Hapana, kuwa Mkongomani ni damu, sio kukawa. Upande wa Kongo Central, sababu mimi niko Kinshasa hapa ku Kongo Central, kuko Mkinshasa hapa muko batu ya Angola, bale bazombo ni wengi sana sana, wengi wazombo, lakini hakuna wazombo walikuja hata mbele ya hawa Watusi, lakini hakuna siku wazombo washakasema ni Wakongomani. Wanaishi na hawa, wanaishi wanajisikia wako walishaingia mu Bakongomani, hawaombe udongo. Ni watu wako Mkongo, lakini hawana udongo. Lakini wao kibaya wanadai udongo kwa nguvu. Pahali waombe jinsi wa Misri walisema basi waende kubakia huko Gosheni sababu ni wafugaji, wafanya mambo kama haya, lakini wao wanachukua silaha wakipigana kwa kuchukua udongo kwa kinguvu. Na hiyo ni shida sana kwa wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku kusikia sasa kitu gani Watusi wanafanya. Wanakuwa na pesa za urahisi, sababu hata kwangu mimi binafsi walikuja kwangu, waliniita na kusema tutakupatia pesa uanze kusema Wanyamulenge ni Wakongomani, uanze tetea amani, watu wapatane, watu wakuwe na umoja, alafu tutakupatia elfu. Nikasema pesa ngapi ambao mnakusudia kunipa? Sema tutakupa 15,000 za dola, alafu ututumikie hiyo kazi kwa miaka. Nikasema ah, okay. Lakini mnafikiria kama mimi Amisi naweza ujisha kabisa uzalendo wangu sababu wa 15,000? Munafikiria ile? Si kuna mtu ambaye alinipa emeteri ya televizio Richard Achinda ni 15,000. Kuna honorable député anayeitwa Teashi Chakubuta Mfaume Bunda Bisinza Sisabidimbu l'incomparable alinipa 4,000 za dola nikauza emeteri ya Radio FM, na si moja, ni wengi wengi wengi, naweza kuwataja, eh? Wako Amerika, wako Australia, wako fasi zote, wako Canada, watu ambao wanasapoti radio.
Sasa mnafikiria mimi naweza kabisa kukubali 15,000 hata 100,000 sababu ni saliti damu yangu ya Kongo? Nikakataa. Lakini kuna wale ambao hawajue thamani ya udongo, thamani ya uzalendo, thamani ya kukua Mkongomani. Basi wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, ninawauliza nyinyi ambao mnaonifuata, mtangazaji wa habari anayoita kwamba hawa watu ni Mnyamulenge, yani kuna vitu viwili mbele yao. Ya kwanza alishakula pesa sababu atetee, na kwa sababu walifika kwangu mimi ili nifanye hiyo kazi, nilikataa. Ya pili, au iko mu ignorance, yani kutokufahamu. Mimi miaka nilio nayo hamuoni ndevu zote ni nyeupe kwa nyeupe. Yani mimi siko mtoto kidogo, niliona, niliishi na hawa wandugu, tulikomaa na wao pamoja, tulisoma na wao pamoja. Alafu ili kugeuza jina waanze itwa Wanyamulenge, walianza itwa kwanza ni Watusi wa Rwanda ambao wako Kongo. Baada ya hapo tukakuja kusikia wanaitwa Warwandophone. Hii yote haikuleta tatizo, lakini waliona wakati wako na wanaitwa Warwandophone, wanaitwa kwa majina yote ambao wanaona hawana thamani, hawadhibiti. Alafu wakatafuta mlima wa Wafuliru na ule mlima ndio wanaitwa Mulenge. Kwa hiyo tunajua wa kina Bisengimana, wa mzee Gisaro, ni wao walikaa wakafanya shauri, tufanye nini? Basi tutafute mlima, na kama huyo mlima wa Wafuliru wanakataa na mlima wao, sasa hata kama wao wanaweza itwa hawa Wanyamulenge, si kila mtu anakuwa na mlima wake? Na kama kweli Wanyamulenge ni batu ya Mulenge, sasa huku Minembwe wanakaa kufanya nini? Na kwa nini wao Wanyamulenge wa Mulenge waende kuchukua commune ya Minembwe ikuwe commune yao? Na Minembwe ni jina ya mto na ni katika tarafa la Fizi. Kwa nini ile? Na ni hapo utajua ya kwamba sio jina linawafanya wao kuwa Wakongomani, wao ni Watusi Wanyarwanda. Na hawa Watusi Wanyarwanda wanakuwa na mbinu za kuona ya kwamba hawatarudi Rwanda, wabaki kuwa Mkongo, basi wapate eneo, sababu wamekawia na hawana eneo, hawana udongo, wangali wanakaa nyuma ya watu wengine. Wacha basi nimalizie kipindi hiki kwa ndugu wa Yamba TV. Wanyarwanda watarudiaka, si kwa vita, lakini kwa ahadi ya Mungu watarudiaka kwao, angalau wabakie miaka, angalau wachukue viti hata kufika kwa ngazi ya kuitwa raisi, lakini ndani ya nafsi zao, ndani ya akili yao wanajua ni Wanyarwanda kabisa, wanajua ni Wanyarwanda kabisa. Wacha sasa nimalizie kitu moja. Kuna dalili tatu ambazo mimi nitawaambia. Dalili ya kwanza, wakati Kagame atakapokufa, Rwanda patakuwa machafuko, kutakuwa machafuko ya kudhibiti utawala wa kinguvu na wahuni au wale wa rebel au wale waasi, nao watapenda sasa waingie hapo. Ni dalili ya kwanza. Na hawa wanaojiita Wanyamulenge watapenda nao warudi, sababu patakuwa kupatanisha Wanyarwanda wote wapate kuwa pamoja kwa kujenga Rwanda, sababu hata hawa ambao wako wanamwambia Rais Felix Tshisekedi ya kwamba hawa wa FDLR wapate wawasukume. Ma FDLR ni Mnyarwanda, na kwa nini Kagame hawezi penda Wanyarwanda wa FDLR wa Hutu warudie huko? Kwa nini? Dalili ya pili ni kusema watoto wa Nyarwanda au Watusi watachoka, sababu wakati vita vingali wanapigwa huko, watoto wako wanazaliwa na watauliza tu, sasa vita haviishe kwa nini? Watauliza sasa, sisi tulitoka Rwanda alafu tukaja Kongo sababu ya vita vilikuwa huko na huko, tukaja kukimbilia huko, alafu tunakawia huko, haturudie tena Rwanda, na hivi tuisha kuwa huko, tuisha zalana huko, ni hapo tunapenda tukae huko. Kuna watoto ambao watasema hapana, sisi tutarudi Rwanda. Na dalili ya mwisho ni dalili ya Wakristo. Naomba kila Mkristo mahali alipo, kuanzia Askofu Gapangwa, heshima zako askofu, ulisema ukweli ya kwamba hakuna Wanyamulenge, kuko Watusi wanaoishi Mkongo.
C'est facile, ni rahisi kusema ile. Na sasa Wakristo wale ambao wanatarajia kwenda mbinguni watapenda waseme ukweli, na ndio maana ninaomba wapasteur, wachungaji, manabii, waimbaji, Wakristo wale warokore ambao wameokoka, si wale ambao wa Zion Church na wengine wanasema Mungu aliwapatia ahadi, watawapatia Kongo, watawafukuza huko na huku Minembwe. Ile ni uongo, ni uongo. Hizo ni tabiri za manabii wa uongo. Ukristo ni kwa kusema uhakika, ukweli, na mmojawapo wa ukweli ni nafsi ya mtu, ni nafsi. Hata kama Esteri yule mke wa mfalme Asuero, hata kama alificha kwa mwanzo, akaficha kwamba yeye si Mwebrania, lakini kwa mwisho tu akaja kujitambulisha. Yaani Wanyarwanda wale Wakristo wa kweli watarudiaka Rwanda na kusema sisi ni Wanyarwanda. Tunashukuru sana wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunashukuru sana na tunapenda ndugu wa Yamba TV ajaribu kusaisha ile sababu, anasema wao walishakuwa hivi na hivi na hivi, ni Wakongomani kabisa, ni Wakongomani. Ni Watusi, ni Watusi Wanyarwanda, lakini wanaishi Kongo. Ni kama vile Wazombo wako Kongo Central miaka na miaka wanaishi, lakini hawana udongo, na hakuna mtu mwenye anagombanisha Mnyarwanda Mtusi. Anaweza ishi miaka hata 1000, lakini si kwamba achukue silaha auwe mtoto wa mwenye udongo sababu ya umiliki. Hivyo vita havitamalizika. Napenda nimalizie kitu ambacho mimi nakumbuka kusema kwamba siasa ya Kagame ni kumaliza hawa Watusi walioishi Kongo kabla AFDL haijakuja. Mutamalizika. Kagame ana mpango ya kuwaua au kuwakimbiza, mutoke mwende makambini na nchi zingine, mushuke Uvira, na atawafuatilia hata Uvira. Sababu gani? Yeye ana mpango wa kupanda Wanyarwanda, Watusi wengine wana malengo yake, sababu wachimbe dhahabu, wafanye mifugo na mambo mengine. Kama Kagame iko nauza udongo Brazzaville kwa sababu ya kulima na ufugaji na vitu vingine, unafikiri Minembwe ataiacha? Sa atapenda afanye ile. Kwa kufanya ile ni nini? Kuwachonganisha nyinyi ambao mulikuwa mkikao kwa salama, awachonganishe na wenyeji wa udongo, sababu mupigane, bakuwe vita, mukimbie. Alafu yeye atatafuta Wanyarwanda watakuja kukaa pale kwa kutafuta amani. Watasema sisi tutabakia hapa kwa amani, na nyinyi mtakuwa mwishakuwa makambini nafasi zingine, na kudhibiti, watadhibiti hiyo eneo. Kwa hiyo mfungue macho hawa wa ndugu zetu Watusi waliozaliwa Bibokoboko, waliozaliwa Mikenge, waliozaliwa miji ni mengi sana, waliozaliwa yani mtarafa la Fizi. Kwa kweli muko wa ndugu, kwa kweli muko wa ndugu, sababu mulizaliwa kwetu na munakomalia kwetu, bababa yenu walizaliwa kwetu na munakomalia kwetu, munajua lugha ambao lugha yangu ya asili munaifahamu, na sisi tunasikia Kinyarwanda kidogo kidogo, lakini mujue ukweli wa mambo. Mukija kusema sisi ni Watusi na tuko Watusi wa Nyarwanda, lakini tulizaliwa Kongo, tulizaliwa hivi na hivi. Hatupendi makelele, hatupendi fujo, hatupendi vita, tuishi jinsi tulikuwa tunaishi. Si amani itatafutikana hapa kwa haraka sana, lakini tukamate udongo kwa kinguvu, nani atakubali? Nani? Nani atakubali? Hawa wa Red Tabara si ni jeshi la Kagame? Hawa wa Ngominyo si ni jeshi la Kagame? Litawamaliza nyinyi kwa nyinyi. Kama Banyarwanda Batusi banaanza iba ngombe za Banyarwanda Batusi, mujue kwamba dalili za nguvu ya Banyarwanda zinaisha. Kama Mtusi anachukua silaha aende iba ngombe za Mtusi mwingine, hapo hawana nguvu tena. Wanyarwanda hawana nguvu. Inaobaki sasa ni kulalamika na kuintimidate, lakini hawana tena nguvu, na wazalendo nao Mungu awasaidie. Kwa hiyo tunasema kwamba ndugu Yamba TV, sio kukawia zaidi kwa Watusi mu Kongo njo waitwe Wakongomani. Hawajafanya miaka 400, lakini Israeli alifanya Misri miaka 400 na zaidi, lakini walikuwa wanaitwa tu wageni. Tunashukuru sana. Mungu atubariki.